Aina ya bangi atajitutumua atake kumpiga nani? Hebu fanya kama unamudu huyu, fanya kama unamudu. Yaani ndio hivyo. Sasa ikitokea mwanafunzi ametupa sasa hivyo, kwa hiyo inamfanya mtumiaji
Diplomasia. Maana yake ni kwamba kukiwa na watumiaji wakiwa wengi wa dawa za kulevya au wanazalisha sana, kuna baadhi ya maeneo wakienda kutokana na sheria za nchi hizo wanawakataa au upungufu unakuwa mkubwa.
Kwa upande wangu nimejifunza ni kwa namna gani kwa watumiaji wa dawa za kulevya nitaenda kuwaelimisha mtaani au hata shuleni
Kwa mfano, leo China, sheria ya inayohusiana na watu waliokamatwa wakisafirisha dawa za kulevya wananyongwa kwa kiwango fulani wakikamatwa nacho.
kuhusiana na madhara ya dawa za kulevya. Kwa mfano, kwa wale watumiaji wa dawa za kulevya wanashusha uchumi wa taifa.
Kwa kama wakinyongwa, maana yake ni kwamba
Watumiaji wa dawa za kulevya wanaonekana kuwa chanzo cha uhalifu.
watu wengi wanaokamatwa maeneo hayo wanakuwa ni sample.
Kwa hiyo kwa upande wangu nitaenda kuelimisha jamii kuhusiana na matatizo ya dawa za kulevya ili tuweze kuongeza uchumi wa taifa.
Kinachotokea kwa mfano, Watanzania wameshakamatwa China wengi. Ikitokezea wewe Mtanzania unaenda huna dawa za kulevya, lakini ukifika tu China wakishaona pasipoti yako unatoka Tanzania, wanaamini na zabibu kavu, lakini sio zabibu kavu.
Dawa za kulevya nchini Tanzania. Wametuelimisha vitu mbalimbali, mfano sababu na
Hizi ni maua ya bangi na vikonyo ambao ni kali sana. Kwa wakichanganya kwa kila sehemu wanatafuna wanasema ni sweet.
madhara ya utumiaji wa madawa ya kulevya.
Lakini hii bangi wametengenezea mafuta, cannabis oil inaitwa, ambao wanachanganywa kwenye vinywaji vingine.
Mfano wa sababu hizo wametueleza ni kwamba watu wanatumia madawa ya kulevya ili tu watu wengine ni makundilika, yani wanashawishiwa na vijana wenzao kutumia madawa ya kulevya wengine.
Unaweza kuta sehemu wanakunywa lakini sio soda, lakini wanatumia mfumo. Lakini vile vile wanafanya hivi kuwaingiza watu ambao wako kwenye uraibu, waingize kwenye uraibu. Unajua wale mateja, sawa?
Ambayo ilitufundisha kwamba athari za madawa ya kulevya na sababu na njia za kuzuia madawa ya kulevya.
Ushawahi kumuona teja mzee? Eh? Babu kabisa teja. Kwa nini? Inajua watu wake wanaumwa watatengenezwa.
Eleza mambo mengi ambayo ni mazuri, ambayo ni elimu ambayo wengine tulikuwa tuifahamu, lakini wameeleza vitu vizuri sana. Madawa ya kulevya sio mazuri kwa vijana, hata kwa umri wa watu mzima, mtu mzima sio mazuri. Kwa hiyo tufuate utaratibu wa shule kama unavyoelekeza, na maelezo aliyoeleza haya tuyafanyie kazi. Kila mmoja amenoti na amepata mafunzo na ameelewa, si ndio hivyo?
Madawa ya kulevya siyo maadili ya Mtanzania. Kwa hiyo unapokuja kwenye klabu ya maadili pia utapata namna ya kuweza kutambua namna gani uweze kunani. Kwa hiyo karibuni muweze kujiunga na hivyo vilabu ili kusudi tuweze kuunganisha elimu tuliyoipata kutoka kwa ndugu zetu na tuweze kufanya vizuri katika masomo yetu, tuweze kutimiza ndoto zetu.
Kwa majina naitwa Mohamed Alfan Mwenda kutoka shule ya Kwiro High School katika combination HG. Leo tumepata ugeni kutoka katika mamlaka ya upambanaji na udhibiti wa matumizi ya dawa. Miongoni mwa vitu ambavyo vilikuwa vifahamu ni baadhi ya aina ya dawa na aina ya matumizi pamoja na madhara ya baadhi ya dawa kama vile kwa waathirika na jinsi wanavyo serikali au jamii kwa ujumla inavyopambana na kuzuia hali hizo kwa kuwapeleka katika soba, kupeleka katika senta ambapo wanapewa dawa na namna ya kupambana au na jitihada ambazo serikali wanazifanya ili kuzuia matumizi ya dawa hizo.
Na katika hii taasisi tumejifunza kwamba hizi madawa ya kulevya zimeleta changamoto mbalimbali katika jamii ambayo imepelekea watu wengi sana kupoteza malengo yao na mafanikio yao, pia kupoteza nguvu kazi.
Naitwa Abedi Mali Sadi Ngaela, mwanafunzi nayesoma katika shule ya Usangule Secondary School. Kitu ambacho nilikuwa sikitambui ni kuhusu madawa ya kulevya, jinsi yanavyotengenezwa na jinsi yanavyosafirishwa, pia kuingizwa katika nchi yetu.
Jina naitwa Severina John Samuel, nasoma katika shule ya Usangule Secondary, ni mwanafunzi wa kidato cha tatu. Leo hii tumepokea elimu inayohusiana na madawa ya kulevya. Kwa upande wangu mimi mwanafunzi nimejifunza kwamba madawa ya kulevya ukiyatumia yanaweza kusababisha ukafeli kutimiza ndoto zako. Tukirudi kwenye upande wa jamii, inakuwa ni kikwazo katika maendeleo ya jamii kwa sababu mtu anapotumia madawa ya kulevya anakuwa hawezi kutimiza shughuli yoyote katika jamii.
Kwa majina naitwa Abdulabi Abdulaziz Maita, nasoma kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Usangule. Nina miaka 15. Leo tumejifunza kuhusu elimu ya madawa, yani kuepuka madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya yana athari katika maisha. Wengi wetu katika jamii zetu hutumia madawa ya kulevya kama ni chanzo cha kuongeza nguvu kwenye miili. Licha ya kuongeza nguvu, lakini pia ina madhara katika maisha. Tukiepukana na kutumia madawa ya kulevya tutaishi maisha mazuri. Wengi wetu sasa hivi akifika miaka 40, 50 kupoteza maisha kutokana na vitu wanavyotumia vilevi, kwa mfano bangi, cocaine.
Kwa majina naitwa Mwasiti Omari Kasa, nasoma katika shule ya sekondari Usangule. Mambo niliyoyaelewa leo siku ya leo ni makubwa sana ambayo nilikuwa siyajui kichwani kwangu. Kwa hiyo kama nilivyosikia, nitaweza kuwasaidia ndugu zangu na watu wanaonizunguka wenye tabia hizo. Nilikuwa sijui yani kama madawa ya kulevya na athari gani kwa watu. Nilikuwa tu nahisi ukivuta yanakusaidia tu kufanya kazi kwa wingi. Nilikuwa sijui madhara yake. Leo nimejua, nitaenda kuwafundisha ndugu zangu ambao wanavitumia hivyo vitu.